Men mwenye I like to have a man mwenye tunaenda naye mbali. Sipendi kupata mwanaume mwenye ananitomba niache. So nikachukua dildo kama bwana ya Emi, hiyo siku nikakunywa wine, wacha niamuke. Mimi unajua niliamka nikapata kuma yangu inafanya hivi.
Lakini Nyakwar, wewe upendangi wanaume.
Kumbe dildo ilinitembelea kama 3 hours. Dildo ilinitembelea.
Lakini wacha nikuambie Steve, Nyakwar hapendi wanaume. That's the problem.
Si ati sipendi.
Haupendi wewe.
Yaani dildo ilikushughulikia kama umedoze.
What? Steve?
Inaishi 24 hours.
Alafu ikatoka tu ikaenda ikaona huyu hata asikii kitu at this point.
Hivyo. Ah, si hivyo. Steve, si unajua ukikunywa wine, mademu wenye wanatumia wine watakwambia because as tunapenda mwanaume a man with the brain.
Yo. Yeah.
So hiyo siku na mimi ningefanyaje? Nikachukua dildo nikaingiza kwa stima. Wacha nianze. Si unajua dildo ikikudishi naona shika nipple. Nipple yako. Unajibaka, unajibaka.
Ai.
Unaanza kuita nipple, ni uwe sis. Baby ni uwe baby. Una moon na nipple. Dildo iko kwa stima.
Ah, ah.
Lakini wewe una moon na
Namon na nipple.
unamwona nipple. Kuna wakati nilijidishi na mkono Steve hadi nikaitisha mkono tena inidishi. Ushaijidishi na mkono tena unataka tena mkono ikudishi tena. Unabembeleza mkono rudi tena. Steve, we are going through a lot. Sisi wenye hatutaki ujinga na wababa. Mkono inatoka.
Eh, umeamua kutua akija kwalo acha basi.
Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar.
Emi niache. Emi niache.
Punguza
Wacha nipeleke pole pole. Eh, kichwa itauma. Ah, we. Alafu ukasahau kuiosha.
Dildo yangu mimi nilisahau kuosha juu ya usingizi. Sasa unajua
Nyakwar ilikuwa ya black ama ya mzungu?
mi nishajaribu dildo ya black nini inaanguka anguka kwa kuma. Haivi poa kama black.
Fuck. Vitu zinatoka kwa mdomo yako Nyakwala, I swear to God.
Emi unasikia?
Eh. Wenye wanakuchukia wanakuchukia bure. I swear to God.
Wacha wanichukie mimi nimeshachoka na maisha.
You are funny as hell. It's
Aluobe.
Steve,
good. I like that.
Eh?
Steve,
Mimi siwezi mon na nipple.
Steve, hata mimi nikwambie, mimi kama Nyakwar Janeko, I swear.
Umezoea mbo?
Ai, mazee, mi nashika kiuno mbaya.
Steve, mimi unaona huyu mwanaume mwenye ako sahi kwa moja ndio the person mwenye watu walinishuku nayo TikTok. Hakuna mwanaume ashai kama cross mtu kunishuku nayo, hakuna. I respect my body. I don't want to have a man. Na, and I pray to God one day I will have a serious man in my life and I will have a serious man. I know that.
Yeah.
I respect my body. Ndio kwa maana natumia vitu zimetengenezwa na mkono wa binadamu juu mimi pia ni mtu. Sasa siku moja mtu akaniambia nunua hii weka kwa stima. Wacha dildo initombe tombe. Hata ta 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 twi. Mimi naamka asubuhi napata kuma inanyamba ma. Kumbe dildo ilinipanua. Steve hata
Kama ni ya Maria Kibe, unajua ko na ile ati sijui ya mashine unaweka chini hivi alafu inafanya kuju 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 kuju.
Eh, ile ya Maria Kibe inaweza ingia mpaka kwa tumbo Daddy Steve Rice.
Ati hiyo Maria Kibe inakuchoresha hadi saba.
Eh,
We?
Ile inakaa kijiko.
ile inaweza ingia mpaka kwa tumbo. Ile ya
Ile ya Maria Kibe inakaa kijiko.
Nimesikia hiyo ya Maria Kibe ati akitumiwa gift imeconnectiwa na gifting, akitumiwa ina vibrate. Umeona hiyo video?
Yeah, ndio niliona kwa recording ati ukitumia hivi ukiweka ka coin inafanya
Eh, ati tuseme ametumiwa lion, so the more the gift, the more it vibrates. Kuna venye nampea
aje
wewe Kenya Americano mbwa hii fungua mlango hata yuko
hiyo.
aje.
siasa.
Hapana, ya mali ya Kibe ni shoot gun.
No, amesema sijui kama umewatch hiyo video, akitumiwa gift
Ni app hiyo ya nani app hiyo app inaconnectiwa na hizi ma machine, so it's like an app, ni kama tuseme TikTok. Sahii nikutumia
ni kama Bluetooth, ni kama Bluetooth.
Bluetooth, nikitumia Nyakwar Money Gun, hii app inatuma inaonyesha hapa alafu ina
Inamdinya.
Sasa niulize, anakuwa live na anachukua hiyo kitu anaweka huko chini Steve ama?
Yes.
Eh, hiyo kitu anaiweka ndani, so
Oh, sasa akitumiwa gift hiyo kitu ina nini?
inamdinya.
Inamkula.
Eh.
Wacha nitumie dildo.
Yaani unalipia ndio inakudishi, si ndio?
Eh, sasa unacheki venye ati mimi nikupatie money gun hapa hivi useme, "Oh, thank you Steve Nice."
Oh.
Sasa hiyo unasema, "Oh, kumbe iwe inakukula alafu we
Nimeona hiyo, unajua hiyo video nimeiona tena.
Nakwambia Nyakwar, makuma zimetoka hii TikTok mpaka hata unachoka kuangalia kuma.
Sasa
love inaitwa nini hiyo app?
Eh,
Kuna hiyo app watu wamesema ati
alu yako ndio sijaona.
inaitwa sijui TubeMate something TubeMate.
Ya nani? Ati
you know.
Yako ndio
Nyakwara tujiona ya nani?
yako.
Mimi si date hapa TikTok, mimi sina bwana hapa TikTok. Mimi ni kama wewe.
Ona date.
We ni mjane.
Taki.
Mimi siwezi kudate. Na we, by the way, huyu dem ni mjane Steve.
Aki wewe.
Bwana yake ni ule mwenye anazikwa date 5, ule mwimbaji.
Hello babe.
Eh, anazikwa next month.
Alizaa na ule mwimbaji.
Oh, the husband died.
The husband alikuwa na perform akiimba kwa stage akaanguka.
Oh shit. Oh my goodness. Pole sana. Wow. Oh, I didn't know that. Ah, yeah, yeah.
Na akafariki.
Pole.
Sasa tunamzika date
Yeah, ni
Ni nani
5.
mjane.
huyo Nyakwar?
Huyu
Oh my
Yeah,
Aluo Bei,
goodness.
Luobe.
Aluo Bei ni mjane.
Ah, yeah.
Mbona Aluo what Aluo?
I'm so sorry. I'm sorry to hear that. Uko na nini? Sinyakwa nitakutumia kakitu alafu mtumie basi.
Yani nitamtumia
Eh, mtumie aende matanga.
We Aluo.
aende matanga. Hata yeye anamsupport by the way.
Wai oye, pole. What the fuck? Ah, yeah. Pole sana.
Bwana yake alikuwa na perform akaanguka kwa stage.
Wacha jiongee by the mpe mic aongee by the way.
Asante Nyakwar. Steve.
Steve atakupea Aluo Bei. Steve atakutumia kakitu, kudanganya.
Yawa,
Asante Steve.
tunakutetea uski.
Ya, tunakutetea upate fair. Na mtoto wake ni copyright ya huo mkufi.
Eh.
Mm.
Afadhali mimi sina mtoto wa mkufi.
Wow, we usitake kukua. Wow, no. Should take that back.
Mimi watoto wangu hapa.
Sema hiyo mate usitake kukua.
Mimi nikienda kutomboa Steve kama situmii pills na pesa kuma juu mwanamume akitaka kumwaga na kufanyanga nikisikia mwanamume anafanya tena najua anamwaga na pesa kuma pa anamwaga kwa mattress. Mimi mjanja na situmii family planning na sitawahi. Hakuna mwanaume akitaka kumwaga toi sound.
We kwani hiyo kuma yako ni mlango? Unafunga tu hivi ku?
Mimi hapana. Hakuna mwanaume akitaka kukumwagia atoi sound. Mimi nikisikia tu mwanaume anaanza na pesa ngakuma pa usinimwagie nisike mimba. Juu hizo dawa ilinikataa.
Hebu nikuuliza, so unafanyanga nini? Unamupusha ama unaondoka?
Na pesa kuma alafu anamwaga kwa mapaja. Mimi siwezi nimwagia kwa kinembe.
Na kama amekushika hivi amekuhug hivi uko na nguvu?
Unaepesha aje kuma?
Hawezi. Mi alamu yoyote mwanaume anatoanga akitaka kumwaga alamu.
Unaepesha aje kuma?
Can't wait. Mimi hizo vitu siwezi tumia. Mimi najua mwanaume akitaka kumwaga anang'orotanga. Wacha hata hivyo. Wacha nikwambie Steve.
Emi.
Mwanaume ushaiona ile ushaipata demu mwenye anatoanga inaitwa aje?
Aon.
Anatoanga hii maji kwa kinembe ya kurusha. Hii maji kuna wanawake
Eh. Squatting, squat,
Squat.
kuna maji
Ana squat.
squat, squat.
ukiguza kusquat.
Squat, yeah.
Kuna squat nyingine, kuna kukojoa kwa mate zinakuanga baridi na kuna kusquat inakauka immediately. Ushaisikia ukisquat mwanaume anasema osha mimi mboro baba osha. Mwanaume inakujanga twi na inapotea. Ukiona inakuja mingi hiyo ni mkojo, usidanganywe Steve. Wanawake ni majanja, wanakojoa kwa mattress, wanadanganya wana squat. Squat inakaukanga immediately.
Nyakwar.
Squat inakuanga imekauka immediately.
Squat. Na hiyo squatting, Steve, acha nikwambie, hiyo squatting iwezi toa kama upendi mtu.
So in other news, aha, niambie. Hebu kwanza upige shoto, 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 shoto.
Piga zoto.
Shoto, shoto. Ah, shoto. Cheers. Mhm.
Wacha nikwambie Steve, kutoa hiyo squatting kwa kinembe sio kwa kila.
Niambie. Yeah.
Steve, acha nikwambie, ukidinya mtu, ukidinya dem na uone kinembe yake itoi mafuta, akupendi, haujalipa rent. Mwanamke mwenye unakuwa provider kwake unaongezanga tu vimboro, kumbe inafanya tu osuyo osuyo, juu anakuanga na more oil.
Na ile Nyakwar, na ile kuma inatoa yogurt.
Nachukua notes.
Yogurt ni kinembe imekaa sana, ukitomba mwanamke juu ya mboro inapakwa vitu za white.
Alafu na wacha nikuulize Nyakwar, mbona mimi nikitoa panti naona kuma yangu inatoa yogurt yogurt hivi? Meaning
Unaona kuna yogurt ya
Ew, ay, ay,
Hivyo
infection.
ay, ay, ay.
Nyamaza nikwambie,
hivyo.
Bila kuguzwa na mtu.
bila kuguswa na mtu uko na infection.
Hapana.
Eh,
Eh.
yani we mnatupandisha
Ah!
Wacha Nikupe dawa.
Ah, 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 ah.
I swear Luo, wacha nikupe dawa.
Hapana Nyakwar.
Nyamaza. No.
Ai,
Nyamaza na utanithank later.
Hiyo nayo zi.
Wacha nikupe dawa.
Ehe.
Hiyo ni infection.
Ukiona kinembe yako inatoa vitu za white na hujaguzwa na mtu, lakini ukikawia pia, wacha nikwambie Steve, unapatanga kuma iko na hizo vitu thick ukikawia kutombwa.
Eh. Yes.
Sio eti inanuka, inakuanga tu ni evolution ile ya kushika mimba iko. So Aluobe, kila siku yenye unajua unataka kwenda
Over what?
hivyo huku ni kwa shetani.
kutombwa,
Kai,
Ati umesema ni ovulation.
kulanga kula. Wacha nikwambie Aluobe.
Ovulation. Unaweza shika mimba.
Mtu akitaka kushika mimba ni comment section ndo anakwambia ni kweli. Ni normal. Na si eti inanuka.
Nyakwar.
Ovulation. Aha.
Tunaona wenye wanajua anakuandikia hapa. Aluobe, ukitaka kwenda kumeet mwanaume vizuri, make sure hiyo siku umekula pineapple.
Ehe.
Pineapple ukikula inakuanga na utamu kwa kinembe.
Ehe.
Siku yenye unajua hiyo siku naenda kutombwa, bonda bonda garlic,
Nako.
Steve anaandika eh.
weka kitunguu saumu, alafu kunywa one glass.
hauwezi.
Aha.
Siku yenye unajua unaenda kutombwa kesho, drink a lot of water ndio ukojoe sana. Na ukijua unaenda kutombwa kama 3 hours, reduce your maji. Usipo reduce maji kukunywa, akikutomba kuma inafanyanga twiku kutwiku. Ndio mwanaume ana complain kuma kubwa. Yeah, I'm telling you the truth.
We, kwani tumenunua bado za wapi hizi bado za leo
Si bundles za wapi?
No, hizi ni bado za Koinange.
zimetupeleka vibaya?
Si
We,
Na Nyakwar, nikuulize, mwanaume akikukula alafu ukose kurelease haraka, shida ni nini?
mwanaume, wacha nikwambia nini the problem. Mimi kama mimi personally Nyakwar, mimi kama sijapanda juu nitombe mwanaume siwezi mwaga.
Yote chisa.
Mimi lazima nipande nikutombe ndio nimwage. Nikilala chini simwagangi. So ishakuwa lazima nikuride ndio ni release. Na mwanamke akirelease wa kwanza anakuanga ana hamu ya mwanaume. Mwanaume anajiuliza nini mbaya, nini mbaya juu mwanamke asha release ya kwanza mbele ya mwanaume. Na mwanaume pia ukitaka kujua huyu mwanaume sio malaya. Mwanaume si malaya anaingianga hivi kuma na mwaga. Wewe unabaki ukicomplain lakini amemwaga raka juu amekawia. Ukitaka kujua boyfriend yako ni malaya, mnyime kuma one week, the other week mnyime. Akiingia kwa kuma mwage raka, huyu ni mwanaume amekawia kuma. Na ukiona mwanaume mumemalizana one month na amekugonga kama 2 hours, huyu ni malaya, hata jana alimwaga. Kutafuta hizo vitu si rahisi. Mwanaume mwenye anatafuta ondoyo anakutomba katiku kutiku kutiku, unajiuliza hii ni one month sijapewa mtu, baada ya mwagi anakwanga malaya. Mwanaume ako truthful kwako, anaingianga hivi kwa kuma anamwaga.
Steve. No, Steve.
Basi uko kama mimi Nyakwar, juu hata mimi lazima nikuride ndo ni release.
Mimi nilikuwa nakusalimia. Nilikuwa nakusalimia.
So unapatanga madem wana complain, we nimekupatia kuma na umemwaga haraka.
Niaje bro.
Mwanaume anamwaga haraka kumaanisha anakwanga amekawia. Yes.
Oh.
Akikawia anamwaga haraka. Round 2 ndiye atakawia. Mwana
But Banyagoa wacha nikuulize. Unajua hata ukipata na umesema ati lazima uwe juu ya mtu. Si lazima mfanye vitu before.
No.
Ama mtu mkipatana mkiingia kwa kiti ama kwa bed unaenda juu.
Mimi personally, wacha nikwambie Steve. Wacha leo nikwambie, madem, hii ni kitu madem hawajui. Men needs love. Sisi imefika generation ya wewe ndio unataka kulala chini, mwanaume akunyonye matiti. Mwanaume ako na matiti za kuguzwa, ako na masikio za kuziba, ako na unapaka Savlon oil kwa mkono, udare mwanaume makende. Unasikia?
Pavlon.
Mwanaume ukidara fiti hata kawia kwa kuma yako. Ni venye madem saa zingine pia wanataka hao ndio waguzwe. Mtu kama mimi, kama sitaki unitombe sana, na make sure nimekudara fiti, alafu napanda juu na kutomba.
Steve, baki peke yako.
Ninakutomba kidogo hivi unamwaga. Because of why? Nimekuprepare. If you prepare your man, hata kukawia.
Steve, baki peke yako.
Hey, you need to prepare your man.
Ah, Steve anataka no.
Midomo yangu imekauka.
Madam, sometimes if you have a man who is supportive in your life, make sure umemprepare kwa ngono.
Na Nyakwar pia Nyakwar na nasikianga na ushainyonywa kuma.
Hey, nilinyonywa kuma nikasikia ubongo yangu inafanya tu ndru, ndru. Unadhania ni gari ya ambulance. Hakuna kitu tamu kama kunyonywa kuma.
Lakini ulipenda.
Steve, wacha hata si mimi. Steve, hakuna kitu mzuri kama mwanaume anagusa matiti na anakunyonya clit.
Correct. Kumbe umejua kuongea hapo.
Unasikianga tu kuma yako
Kwa hivyo anakaa hivi.
alafu tunaongezanga kupanua mguu. Unyonye tunalia very soon.
Very very sweet.
Lakini Nyakwar kunyonywa kuma ni tamu kuliko hata kutombwa na ndoa.
Na mwanaume pia hawezi nyonya kuma imeungua. Lazima ukuwe msafi bana.
We Steve,
Nataka kutombwa na watu tuende alafu patie mtu anyonye, si atatapika.
we ndio tunakusulubisha. We ongea.
Mwanamke lazima pia ukuwe msafi ndio unyonywe vizuri. Si eti unagawia kila mtu ndio unataka mwanaume akunyonye. Kuna mademu nuka Steve kama senge. Hey.
Alafu inakuwa inafaa mapaja pia ikuwe safi.
Yeah.
Mapaja ikuwe safi, mwanamke ukuwe clean ndio mwanamke aweke mdomo. Na mademu pia fanya hivyo.
I think inakuja both ways. Lazima chali na dem.
Ukitaka mwanaume Steve, ukitaka pia mwanaume akunyonye poa, nunua tropical kwa duka. Weka kwa hiyo shimo ya kuma, akinyonya nasikia hiyo baridi ya kuma.
Na Nyakwar tropical huwezi ingia huko ndani.
Hakuna haiwezi, unapaka hapo juu ananyonya kama switi. Ni tamu, hata mwanaume atachoka kukunyonya. Juu ananyonya hiyo switi ni baridi kwa kuma, ananyonya sikia harufu. Hiyo tropical ukipaka hapo, hiyo anyuobe kumbe wewe ni takataka. Mimi ndivyo sina mtu.
Inafaa unifunze.
Sasa Nyakwar, zile kuma mlituletea,
Wewe ni gani ache?
zile kuma mlituletea hapa.
We, Nyakwar utakuwa na.